Simanzi na majonzi zimetawala katika eneo hili la uwanja wa Kisonge visiwani Zanzibar. Watu mbalimbali wamefurika kwa ajili ya kumwaga kwa mara ya mwisho marehemu Charles Hillary aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu na msemaji mkuu wa serikali. Watu mbalimbali waliofika hapa wanaeleza namna ambavyo Charles Hillary alivyokuwa akiishi katika majukumu yake ya kikazi. Na hapa tunaye mmoja ya msaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, anaeleza juu ya moja ya kisa ambacho kwake anakikumbuka kila mara wakati huu ambapo Charles Hillary punde tunaenda kumpumzisha katika makazi yake ya milele.
Kwa kweli huu msiba huu umetukuta kwa mshtuko mkubwa. Kama kuna kitu kimoja ambacho nitakichukua niwe daima namkumbuka Charles Hillary ni jinsi alivyokuwa akiwa kila wakati mcheshi, humuoni kukasirika yeye. Nitakupeni hadithi moja. Siku moja alikuwa Mheshimiwa Rais katisha kikao, wasaidizi sote tuko kwenye kikao, na kusema kweli Mheshimiwa Rais alikuja, alikuwa kidogo akakadhibika, akakasirika. Akazungumza pale kwa vitu ambavyo hajaridhishwa navyo katika utendaji wetu. Basi alipomaliza pale, kwa hali ya kawaida mtu utasema tumechukua tutaenda kuyafanyia kazi, lakini Mheshimiwa Rais alivyotoa nafasi kama kuna mtu yoyote anataka kuongea, akanyanyua mkono Charles Hillary akasema, Mheshimiwa Rais, samahani na kushukuru kwa kikao hichi. Kawaida unapotisha kwenye vikao, baada ya kikao chako na sisi tunakuwa tunaenda kuweka mkakati jinsi ya kuboresha, kufuatilia ahadi zako. Lakini basi Mheshimiwa Rais kweli hata kiduchu, yani kwamba maana hata kiduchu hakuna improvement. Yani katika Mheshimiwa Rais alimazungumzo yake alikuwa maana hajazungumzia kama kuna improvement, sababu hakuna kiduchu. Na ilifanya Mheshimiwa Rais hiyo hasira zote acheke, alafu akairisha kikao pale pale. Basi toka siku hiyo hakujakuwa na kikao kingine chochote yani. Unaonesha ni mtu wa aina gani katika hana ile negative energy katika yeye. Yani kila wakati anafikiria mtu akija, mfano kama ofisini kwangu, akina labda kidogo na stress aidha za nyumbani au majukumu, basi lazima atakutolea jokes ili ubadilishe ile mood yako. Yani maisha mimi nitamkumbuka katika nini hiyo. Lakini of course kwa nyinyi waandishi wa habari, na mimi mara kadhaa asubuhi tunapokuwa ofisini tunakuwa tunaangalia news, anakuwa anatizama zile taarifa habari katika uchambuzi wa magazeti au vichwa vya habari, lakini akimaliza akimkuta mwandishi wa habari kakosea, pale pale anampigia simu kumcorrect. Kwa hivyo hichi nafikiri kwa upande wenu nyinyi mtakosa sana mtu wa kuweza kuwakosoa katika habari hii. Kwa hivyo nyinyi sasa mlokuweko lazima sasa mu step up, kwa sababu sasa hivi yule akupigia simu akukosoeni hayupo. Kwa hivyo hili na nyinyi naamini mtakuwa mmeondokewa sana
Kipi ambacho mtabaki nacho ikiwa ni sehemu ya kukiendeleza na kumwenzi hayati Charles Hillary?
mengi. Lakini alikuwa mtu wa family. Yani jua yote hayo nakwambia katika utendaji wake, mimi narudi kwenye family. Ilikuwa ni yake, anasema kwa muda wa miaka yote 40 aliyokuwa kwenye ndoa, 40 or so, kila siku akirudi nyumbani lazima anamchukulia mkewe zawadi, hata kama korosho ya 2000. Hajawahi kwenda nyumbani akawa ametoka, akirudi nyumbani asimchukulie zawadi. Kwa hivyo inaonekana ni mtu wa aina gani katika familia yake. Familia ilikuwa ni namba moja kwake.